Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na mda, madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
Babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unajua pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na mda, madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unajua pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na muda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
Babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unyoyoa pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe.
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie hiyo 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na muda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
Babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unyoyoa pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe.
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie hiyo 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na muda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
Babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi. Wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai na kose kutuma kwa sababu gani?
Babe unamtumia?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unajua pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na mda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi. Wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unajua pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na mda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi. Wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Ah, huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Sitaka tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unyoyoa pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie hiyo 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Mm. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na muda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Ni sawa basi.
Yeah.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 300. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Sitaka tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unyoyoa pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Iko sawa.
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Iko sawa babe.
Ni sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe,
Madam, unapigia mtu ambaye unaenda kuona.
Lazima nimpigie. Ni sawa. Unaweza kuwa na tishu hapo? Nisaidie tishu. Hello babe. Nimefika, niko hapa na mtu wa cab. Si unitumie hiyo 6K nimpe. Eh. Niko hapa nje ya gate. Mm. Sawa.
Madam, naye unamgonga 6000 na umekuja kwa mguu na muda madam niwekee 300.
Sijamgonga. Ewe.
Madam, mami unajua mimi sina shida na wewe kuingia.
babe, nini ati anakuomba ati pesa?
Ingia tu madam.
Unaomba bibi yangu pesa?
Boss, huyu bibi yako alikuwa ananyang'anywa simu hapa wakati amesuka kwa kaba.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Madam, si umesuka kwa kaba hapa saa hii.
Tuende kwa nyumba.
Ametoka we baba, wewe kuwa na heshima baba.
Hakuna kumuomba pesa. Ah, ni sawa.
Acha tu nimtumie.
Ama next time unajua naweza amua asiende kwa sababu ya insecurities.
Hapana.
Kwa sababu hapa hivi baba wewe acha ukuwa na heshima, rudi ndani.
Tuende babe.
Madam rudi, wewe sio mkaaji wa huku. Wewe unakaa huku.
Hapana. Huyu ni bibi yangu.
Ni bibi yako niseme.
Useme ni aseme nini babe?
Madam niseme.
Acha nikuweke.
Hapana, tuende. Anakutumia pesa ya nini?
Ngoja. Boss, unajua wewe pia unakosea watu heshima. Unajua nitamwambia ile msichana alikuja hapa juzi.
Hapana.
Madam, acha madam anitumie pesa yangu ya simu.
Wewe si bibi yako anafua hapo nje nimwambie uko na watoto watatu.
So mwambie mimi sina shida, kwani nani ndiye atapoteza sana?
Sawa basi.
Eh.
Ah, tuende babe.
Hapana madam, nitumie shilingi 500. Nimesaidia bibi yako alikuwa anaibia simu hapa baba. Ama unajua yes akai
Babe unamtumia?
Shika tu namba.
na kose kutuma kwa sababu gani?
Acha tu nimtumie.
Babe, kwa nini unamtumia lakini?
Baba.
Amenisaidia. Umeingia?
Weka madam, hujaweka pin.
Sawa.
Baba, ngoja kwanza message ifike. Unyoyoa pia wewe uko na kiherehere na hapa ndani unasumbua watu kwa sababu ya rent.
Iko sawa.
Ama unataka niseme?
Babe anasema nini?
Si unasumbua watu hapa ndani kwa sababu ya rent ama sio wewe?
Ah, iko sawa. Iko sawa babe.
Sawa.
Na ufunge gate.
Lakini babe.